Yake kuongeza muda wa marufuku hiyo, akihoji kesi iliyowasilishwa na mbunge Okiya Omtata imeibua uzito wa kisheria usioweza kutupiliwa mbali. Aidha, ameomba jaji mkuu kuteua majaji watakaosikiza na kuamua kesi hiyo. Brian Amwai anatufungulia habari zetu na taarifa hiyo.
Jaji wa mahakama ya juu Mugure Thande Jumatatu alishikilia uamuzi wake wa hapo awali alipotoa maagizo ya kihafidhina ya kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Jaji huyo alitoa uamuzi huo kujibu ombi lililowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtata lililoitaka mahakama kusitisha nyongeza ya ushuru ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi lake. Vilevile, Jaji Thande anasema serikali haikutoa sababu za kutosha za kumfanya aondoe maagizo hayo ya kihafidhina. Serikali ilikuwa imedai kuwa maagizo hayo yanaleta mgogoro wa kibajeti kwa serikali, wakidai kuwa serikali inaendelea kupoteza kodi milioni 578 kila siku tangu kutolewa kwa agizo hilo. Jaji Thande alisema kuwa Okiya Omtata na Otiende Amollo wamethibitisha kuwa wana kesi, akiongeza kuwa ikiwa maagizo hayo yangetolewa basi wananchi wangeteseka.
Further, public interest requires that this court must discharge its constitutional mandate of protecting the supremacy of the Constitution by ensuring that all laws conform to the Constitution. The matter before me is a challenge on the constitutionality of a statute. According to the respondents, it is tried jurisprudence that every statute enjoys presumption of
Agizo hilo la mahakama limeongeza muda wa kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo. Katika malalamishi yao, Omtata na Otiende wanahoji kuwa serikali haitapata madhara yoyote ikiwa maagizo hayo yataongezwa na maagizo ya kihafidhina kutolewa. Kwa upande wao, wamedai kuwa baadhi ya vipengele vinatishia haki ya kumiliki mali, kupata haki kwa Wakenya na kukiuka katiba ya mwaka 2000. Kwa upande wao wamedai kuwa baadhi ya vipengele vinatishia haki ya kumiliki mali, kupata haki kwa Wakenya na kukiuka katiba mwaka 2010 kwa ujumla. Jaji huyo pia ametuma faili hiyo kwa jaji mkuu akitaka kesi hiyo kusikizwa na majaji watatu.